Nikukumbushe kuendelea kuchangia kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kupitia M-Pesa namba 0748219999 au kwa Tigo Pesa namba 0658444216 na Mungu akubariki sana. Baada ya bajeti ya serikali kuwasilishwa bungeni Juni 14 mwaka huu, wachumi wamechambua bajeti hiyo kwa jicho la kiuchumi. Mwandishi wetu Aneti Nyoni amefanya mahojiano na mchumi Walter Nguma na hii hapa ni taarifa yake.
Kiuhalisia ni kwamba ni bajeti ambayo imejikita katika maeneo mengi na ni bajeti ambayo imeweza kuendana na hali ambayo tuliyopo hivi sasa kutokana na changamoto zilizopo za kiuchumi hivi sasa duniani. Bajeti hii kwa kiasi fulani imeweza kukidhi mahitaji. Ukiangalia ni kwamba ni bajeti ambayo imejikita sana katika kuweza kuona namna gani ya kuvutia wawekezaji kwenye masuala ya viwanda, kwenye masuala ya kilimo na imeweza kuona ni namna gani ya kuweza kumpunguzia mwananchi wa kawaida yale maumivu ya kiuchumi. Kwa hiyo bajeti hii imeweza kuzungumza masuala hayo yote. Kwa hiyo ni bajeti ambayo unaweza kusema kwamba pia ni bajeti ambayo imejikita sana katika kuona namna gani ya serikali kuweza kujibana katika matumizi yake ili kuweza kupata fedha za kutosha katika kuweza kutekeleza mipango mingine ya kimaendeleo. Na bajeti hii ni inategemeana na kwamba wewe uko upande gani, kila mtu na sekta yake, kuna namna ambavyo bajeti imeweza kumbeba.
Na umezungumzia kwamba bajeti hii inaonekana pengine kumgusa mwananchi huyu moja kwa moja. Lakini na tukitazama pia bajeti hiyo hiyo kuna ongezeko tokea bajeti ile ya mwaka uliopita na mwaka huu. Hem, tuitazame hili ongezeko, je, ni halisi hasa kwa maisha haya sasa na swala zima la mfumuko huu wa bei ambao hata awali hapo umezungumzia?
Sasa ukiangalia ni kwamba kuna suala zima la bajeti kuongezeka, na hii inatokana na kwamba kwanza unaangalia mapato ya ndani. Ukiangalia mapato ya ndani ya mwaka jana na mwaka huu kuna utofauti. Mapato yake ya mwaka huu yameongezeka, lakini pia unaweza kuona katika bajeti hii kuna asilimia takriban asilimia 11 bado inategemea kwenye mikopo pamoja na misaada kutoka nje. Kwa hiyo ndio nadhani ndio mambo ambayo yamepelekea bajeti hii kuwa kubwa zaidi ya bajeti iliyopita. Lakini pia ukumbuke kuna miradi ya kimkakati ambayo inabidi kumaliziwa. Kwa hiyo hakuna namna ambayo ni rahisi ya serikali kuweza kupata pesa zaidi ya kuongeza kwenye bajeti ili kuweza kuongeza ufanisi zaidi kwenye ukusanyaji wa mapato na hivyo kuweza kwenda kukamilisha miradi ile ya kimikakati ambayo tayari imekwisha kuanza.
Ukicheki bajeti hii kilimo bajeti yake imeongezeka kutoka asilimia 0 huku hadi asilimia 1. Unaitazamaje sasa hii hasa katika upande huu wa kilimo ambapo kilimo hiki ni uti wa mgongo?
Ukiangalia ni kwamba swala la bajeti ya kilimo kuongezeka ni swala ambalo kwa kweli ninaipongeza serikali kwa sababu kama unavyofahamu sekta ya kilimo ni sekta ambayo inaajiri watu wengi kwa wakati mmoja kuliko sekta nyingine yoyote ile. Na sekta ya kilimo ikishashamiri, maana yake ni kwamba unapelekea sasa ukuaji wa viwanda. Hauwezi ukawa na viwanda kama sekta ya kilimo haijafanya vizuri. Kwa hiyo kuongeza bajeti ya kilimo ni fursa kubwa sana ya kuweza kufanya sekta hii sasa ikaweza kuwaajiri watu wengi, na hasa unavyojua kwamba zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wanategemea kilimo. Kwa hiyo kuongezeka kwa bajeti hii kwa katika sekta ya kilimo ni jambo ambalo tulikuwa tunaona kwamba ni jambo zuri sana, na pia ukiangalia kwamba hivi sasa duniani kuna hofu ya baa la njaa. Sasa lazima serikali yetu ijipange na imeweza kujipanga kupitia bajeti hii kuhakikisha kwamba inaweka fungu la kutosha ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uzalishaji wa kutosha wa chakula ili kitutosheleze sisi hapa ndani na pia tuweze tukauza zaidi kwenye masoko ya kimataifa.
Na moja kati ya vipaumbele pia ambavyo vimetajwa na serikali licha ya hivyo ambao umezungumza tu, tuangalie pia katika swala zima la elimu ya kwamba elimu hii hasa ya kidato cha tano na cha sita, mapendekezo yale ambayo waziri wa fedha na mipango jana ameyatoa kwamba pengine ukombe tutarajie kwamba elimu hii ya kidato cha tano na sita itakuwa bure, na zaidi sana pia hata katika upande wa afya katika maeneo hayo mawili pengine unayatazamaje hasa katika jicho la kiuchumi?
Katika maeneo haya mawili ni maeneo muhimu sana kwa sababu ukija kuangalia namna ya kuweza kumpunguzia mwananchi gharama ya maisha ni kwa kwenda kuangalia namna ambavyo anaweza kupata zile huduma za kijamii katika bei nafuu. Kwa hiyo kufanya kwamba sasa hivi kwamba tunaondoa Tunaondoa kabisa ada katika shule za msingi mpaka kidato cha sita. Hii inaenda kumpa haueni mwananchi wa kawaida katika kuweza kuhimili mikiki ya kiuchumi ambayo tuliopo hivi sasa. Sasa ukienda katika upande wa afya, umeweza kuona kwamba serikali imejipanga kuhakikisha kwamba hospitali zetu zinapata kuboreshwa, hasa hospitali za mikoani na kwenye wilaya. Unajua kulikuwa na Watanzania wengi walikuwa wanategemea sana hospitali hizi kubwa, Muhimbili, Bugando, unazungumzia KCMC, ndizo hospitali zinategemewa. Kwa hiyo serikali kuja na mpango huu wa kuboresha hizi hospitali zilizoko katika mikoa pamoja na wilaya kutasaidia angalau sasa wananchi kupata huduma hii katika bei ambayo ni nafuu na rafiki zaidi. Kwa sababu wanasema serikali imeweka bajeti ya kuhakikisha kwamba kila wilaya, hospitali za wilaya na mikoa kuwa na CT scan na MRI. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana, ila kuna mambo ambayo lazima serikali sasa katika bajeti hii kuweza kuyaangalia vizuri, kwa sababu ndio wananchi wanayategemea sana katika upande wa elimu pamoja na afya.